Halo mambo, Kadala team, Kadala family, mpo poa? Nawapenda sana. Asanteni sana kwa kuendelea kuview video zetu. Asanteni kwa kusubscribe, asanteni kwa kushare, asanteni kwa kunipigia simu, asanteni kwa kutuma message. Nazipata zote, nazipata. Zinazojibika najibu, zisizojibika na nyamaza kimya. Ukiona nimenyamaza kimya, maana yake meseji zako hazijibiki. Meseji nyingine za kidaktari, na mimi sio daktari. Kwa hiyo ukiona nimenyamaza kimya, ujue sina majibu yako au sina bando. You understand? Sina bando. Mambo vipi? Mpo poa? Mnaofuga Sasso mpo? Mnaofuga Sasso mpo? Leo tutazungumzia kuhusiana na namna ya kulisha Sasso miezi miwili ya awali kabla hatujaanza kuwapa mchanganyiko wetu wa chakula cha pumba, mashudu, nguruka, uduvi na mazagazaga mengine. Mpo? Sikiliza kwa makini, eh? Sikiliza kwa makini sana. Mpo? Mnaofuga Sasso mpo? Welcome back to my channel. This is Kadala TV. All the way from Tanzania, the house of Tanzanite minerals. Only Tanzania you can find that minerals. All over the world. Only Tanzania. Ha, we are blessed. We are blessed. Thank you, Jesus. Thank you, God. I love you, my people. God bless you for visiting, viewing, commenting, liking our videos. Today nataka niwasaidie kuhusiana na Sasso. Unaona watu wanauliza maswali mengi. Kabla sijaongea chochote, nataka uscroll down. Ukifika kwenye peji yangu, scroll down video za mwanzoni kabisa kule chini utakutana na Sasso, elimu ya Sasso hivi, elimu ya Kroila hivi. Yani shusha shusha, scroll down, scroll down, you will meet a lot of education about Sasso, about Kroila. You will learn a lot of it, my dear. I have already kufuga Sasso au kufuga Kroila, nimefanya sana, nimefuga sana na nimefundisha sana. So ukiscroll down hizo video, ukiscroll down kule chini utakutana na hiyo elimu inayohusiana na Sasso. Sasso wanataga mayai, Sasso wanaweza kukupa mayai, Sasso wanatotoleshwa, Kroila wanatotoleshwa, wanaatamisha. Kila kitu utakikuta kule chini. Uwe mvumilivu tu. Uwe mvumilivu na usikilize video mwanzo mwisho. Soma title. Title zitakusaidia. Title na picha zitakusaidia. Sawa mpenzi wangu, nawapenda sana. Leo nataka tuzungumzie kuhusiana na Sasso. Sasa mimi uzoefu wangu na mimi ninavyofuga. Sikiliza, wewe ni mfugaji mdogo, ni mjasiriamali mdogo. Wale wengine ni wakubwa, wana makampuni. Kwa mfano Mama Limo. Mama Limo ni mfugaji mkubwa, ana kampuni kubwa kubwa iliyosheheni. Yeye anazalisha hata chakula chake. Unanielewa? Wewe unategemea kununua chakula dukani cha kiwandani. Sasa sikiliza, wale ambao ni wafanyabiashara wakubwa wana makampuni ya kuzalisha, kusambaza kila aina, kila yani kuku wa umri mbalimbali, kuku wa aina mbalimbali, wana kila kitu wao wenyewe, wanazalisha wao wenyewe chakula, wanalisha, wanatotolesha, wanauza. Unanielewa? Kwao ni rahisi sana kulisha chakula cha kiwandani mwanzo mwisho. Lakini wewe mfugaji mwenzangu, mimi mdogo mdogo kama mimi, hauwezi kulisha Sasso chakula cha kiwandani mwanzo mpaka mwisho. Hao ndo ninawataka hapa, hawa ndo hili linawahusu. Mimi ninavyofuga, kwa sababu wale vifaranga wanakutegemea wewe ndo kama mama. Unajua vifaranga wanatakiwa waatamiwe hivi, wafunikwe hivi na bawa za mama. Kwa hiyo wewe ndo mama yao, unatakiwa uhakikishe unawatetea, na ili uweze kuperform zero death lazima usikilize hii video, itakusaidia sana. Kwa hiyo wanapokuja kwako vifaranga wa Sasso, mwezi wa kwanza ule mwezi mzima unawapa starter. Mimi ninawapa starter 4 mpaka 5 mwezi wa kwanza. Kwa sababu gani 4 mpaka 5? Hawa kuku wanatofautiana. Bachi nyingine wanakula sana, bachi nyingine wanakuta wanakula kawaida, unaweza ukatumia 4. Bachi nyingine wanakula sana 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 sana. Na ule mwezi wa kwanza hatuwapimii chakula. Nazungumzia Sasso au Kroila. Natumia starter mwanzo wa mwezi mpaka mwisho wa ule mwezi.
Yaani mpaka wanafunga umri wa mwezi mmoja natumia starter mifuko 4 au 5. Sasso hao. Wanapoingia mwezi wa pili, naanza kuwalisha grower. Grower natumia mifuko 5 mpaka 6 mpaka wafunge ule mwezi. Sasa wanapoanza kula grower, naanza kuwapangia ratiba ya chakula. Watakula asubuhi, watakula na jioni. Watakula asubuhi na jioni. Kwa hiyo mara 2 kwa siku. Lazima uwape muda hapa katikati wa kupumzika, kulala, kucheza ili waweze kutenga vizuri sana. Mwezi wa pili unawapa grower mifuko yako 6 mpaka 7, wakati mwingine inaenda inategemea na batch iliyokuja. Kwa hiyo ukishalisha mifuko yako ile 6 7 ya grower mwezi ule wa pili, wakafunga mwezi, wanapoanza mwezi wa tatu ndipo sasa unaanza kuwapa chakula cha kuchanganya: pumba, mashudu, uduvi, chokaa, madini ya mifupa na kadhalika na kadhalika. Wanapoanza mwezi wa tatu. Na wanapoanza mwezi wa tatu, kumbuka ule mwezi wa kwanza wanapata chanjo zote. Nitakuja na hilo somo la chanjo kwa sasa. Kwa hiyo wanapoanza mwezi wa tatu, unaanza kuwachanganyia kile chakula. Wanaanza na chakula cha kuchanganya. Mind you, kuwa makini sana unapochanganya kile chakula. Usafi kwenye kile chakula. Kumbuka kwamba hiyo pumba imetoka kwenye mashine, na kwenye mashine zimekanyagwa, ni zina a lot of contamination hizo pumba. So you need to treat those pumba. Hizo pumba lazima uzitibu. Ukienda dukani, duka la madawa, mimi nimesahau jina. Ukienda duka la madawa ya kuku ya ufugaji, waulize hivi, ninataka kulisha kuku wangu pumba, lakini ile pumba naambiwa inatakiwa itibiwe. Ni dawa gani ambayo napata nikachanganye kwenye ile pumba ili kuua vile vidudu vibakteria katika ile pumba? Wao watakusaidia. Nenda maduka mawili matatu, kuna duka lingine unaweza kuta hawajui. Kwa hiyo zunguka kwenye maduka mawili matatu, watakusaidia. Au mtafute daktari wa mifugo, yeye ndo ana ABC mpaka Z ya hicho kitu, atakusaidia sana. Mimi nimesahau jina kwa sababu saizi sifugi Sasso. Nimefuga Sasso muda mrefu kidogo. Kwa hiyo saizi sifugi Sasso. Kwa hiyo nimesahau jina lile la hiyo dawa, lakini ipo. Nikifanikiwa kukutana na yule daktari wangu nitamuuliza ile jina niandikie, alafu nitawaletea. Ukitoka hapo sasa, umechanganya chakula chako vizuri na ile dawa na nini, unaanza kuwalisha chakula chako kuku wako kwa ratiba. Ratiba ile inaendelea mara 2 kwa siku, asubuhi mpaka jioni, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Hapa katikati unawakazana kunywesha maji. Sasso wanapenda sana maji, na maji yanamsaidia sana kuku kukua, the growth. Maji inasaidia sana kuku kukua, kugrow. Kwa hiyo unatakiwa uhakikishe unawapa maji hapa katikati. Wakishakula session ya kwanza maji, wakimaliza jaza, wakimaliza majaza, wakimaliza jaza. Sasa hapa mwezi wa tatu unapoanza kuwapa chakula cha kuchanganya, hapa unatakiwa uanze na DCP. Nunua DCP ya chenga chenga, changanya na mchanganyiko wa pumba. Nunua DCP ya unga, wawekee kwenye maji. Kwenye chakula kuwe kuna DCP, kwenye maji kuwe kuna DCP. Kwa hiyo wao wanakula chakula chenye DCP na maji yenye DCP wakati wote. Ili kuwakinga, uwapatie madini ya chokaa, ili wakifika umri wa kutaga wasiweze kula mayai, lakini wakifika umri wa miezi 4 wasianze kutafunana wenyewe kwa wenyewe. Nenda kule chini kama nilivyokuelekeza, utakutana na haya masomo, kuku kudonoana, kwa nini wanataga, kwa nini wanatagi, wepi wanataga sana, sasa na kuroila wepi hawatagi. Utakutana na video nyingi sana kule nyuma. Kwa hiyo hapa leo nimekuambia tu mwezi wa kwanza sasa wape mifuko 4 au 5 ya starter mwezi mzima, chakula cha dukani. Mwezi wa pili wape grower mifuko 5 6, ikizidi mpaka 7, mwezi utimie, wape grower cha dukani tu. Mwezi wa tatu ndo uanze kuchanganya, kama unataka kufuga kuku bora na wafikie ubora wa kuku wangu mimi. Kaangalie kule chini, wapo watu nikiwaambia hawa kuku wana miezi 2 wanakataa, wanatukana hadi matusi, we muongo tu, we muongo. Fanya ninachokuambia, alafu uje uniambie mimi ni muongo au wewe ndo ajabu au wewe ndo unashangaza. Just go there, scroll down, Then you will see Sasso Kroiler education, a lot of education about Sasso and Kroiler. You will learn a lot, I tell you. You will learn a lot of that. Kwa hiyo ukienda kule, utakaposoma, utakaposikiliza vizuri, ukija kuunganisha na hii, umetoka. Hauwezi kubaki hapo. Mimi nawapenda sana. Nitakuletea tena kipindi kingine kuhusiana na dawa ambazo Sasso, namna ya kuwapa dawa Sasso toka unawapokea mpaka wanafunga miezi 2 na mwezi wa 3 tunafanya nini. Sawa? Nawapenda. Mungu awabariki sana. Mungu awatunze kwa ajili yangu. Endelea kusubscribe, endelea kushare, endelea kucomment, endelea kukaa hapa hapa Kadala, maana pana kufundisha mambo mazuri na ya uhakika, ukweli na uhakika kama TBC. Sawa? Ukweli na uhakika. Ciao. Love you.